Shikamo wote na karibu kwenye kipindi kipya cha ZND Sports. Asubuhi hii tulikuwa tumewaambia kuhusu usajili wa Ilya Zabarnyi kwenda PSG. Baada ya wiki kadhaa za mazungumzo, mchezaji wa kimataifa wa Ukraine amesaini mkataba hadi mwaka 2030 akitokea Bournemouth. Zabarnyi amesema kuwa ana furaha kubwa kujiunga na Paris Saint-Germain. Amesema ni klabu bora zaidi duniani yenye mradi bora zaidi. Yupo hapa kutoa kila kitu alichonacho uwanjani na ana hamu ya kukutana na mashabiki.
Kwa taarifa, Zabarnyi ataambatana na PSG kwenye safari ya kucheza na Tottenham kwenye Super Cup ya Ulaya. Hata hivyo, hatacheza mechi hiyo, lakini atafanya mazoezi yake ya kwanza leo.
Kwa upande wa Gianluigi Donnarumma, hatasafiri na kikosi cha PSG. Kipa huyo wa Italia hajaongeza mkataba na ujio wa Lucas Chevalier umemweka pembeni. PSG wanataka kumuuza, lakini Chelsea hawana nia kwa sasa. RMC Sport inasema Manchester City inaweza kumchukua endapo Ederson ataondoka. Sky Italia inaripoti kuwa PSG inaweza kumuuza kati ya milioni 20 na milioni 30 za euro. Fabrizio Romano anasema dau linaweza kufikia milioni 50.
Bayern Munich wanajiandaa kumreplace Kingsley Coman anayetarajiwa kujiunga na Al Nassr. Wanalenga Malick Fofana wa Ubelgiji na pia Diego Moreira wa Strasbourg. Willem Geubbels anaweza kurudi Ligue 1 huku Toulouse wakionyesha nia kubwa. OGC Nice wanamtafuta Mehdi Taremi wa Inter Milan na Mady Camara wa Brest. Huko Hispania, Jude Bellingham yupo kwenye mpango maalum wa kupona na anatarajiwa kurudi Oktoba. Nicolas Jackson anataka kuondoka Chelsea kuelekea Newcastle. Alexander Isak ameamua kutochezea tena Newcastle hata kama hatatauziwa msimu huu. Alvaro Morata anaondoka Galatasaray akilalamika kuhusu kutoheshimu makubaliano. Jadon Sancho bado hajapata klabu mpya ingawa anataka kujiunga na Juventus. Leo Gael Lafont ameondoka Marseille kwenda Genoa. Tunamaliza na picha ya siku, Luis Diaz akivaa glovu za Manuel Neuer mazoezini. Asanteni kwa kufuatilia habari za michezo. Tutaonana tena kesho kwenye ZND Sports.